Kina mama.
Na wadau wa elimu kaunti ya Kajiado wameelezea haja ya mikakati zaidi kuwekwa ili kuinua viwango vya elimu katika kaunti hiyo. Hii ni kutokana na changamoto za elimu zinazoendelea kushuhudiwa katika kaunti ya Kajiado. Wakizungumza kwenye mkutano wa kupokea ripoti ya utathmini wa Baraza la Mitihani nchini KNEC kuhusu masomo uliofanywa mwaka jana, wakurugenzi wa elimu kutoka eneo hilo wanasema ripoti hiyo inaashiria namna bado masomo kwenye kaunti hiyo yanakumbwa na changamoto, wakitaka ushirikiano wa sekta na wadau mbalimbali. Utafiti huo uliofanywa kwenye kaunti ndogo za Loitoktok na Kajiado West unaonyesha kuwa mimba za mapema, uhaba wa walimu, miundo msingi duni miongoni mwa changamoto nyingine zimechangia zaidi ya asilimia 50 ya mwanafunzi kukosa kukamilisha masomo yao ya sekondari.
Is both inspiring and disheartening, in the sense that it inspires us to relook afresh at our status and also ask ourselves, what can we do to improve?
We need to reset on the way we are handling our boys and girls, because this is no longer business as usual.
There are many schools without laboratories. There are many schools without libraries. You put it rightly. There is understaffing and many other factors. You talked of insecurity and so on. That is where we are.
If we don't have laboratories in our institutions, if we don't have the necessary infrastructure, then definitely performance must always be poor.